Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya NeemaNaKweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana Yesu ametuandalia. Zingatia tu kwamba mafundisho ya NeemaNaKweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa yana lengo la kujenga imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Lakini kubwa katika hayo, utambue kwamba Yesu Kristo yuko ndani mwako na anaishi kutumia mwili wako. Biblia inaweka wazi kabisa kwamba mwenye haki ataishi kwa imani, Warumi 1:17, na kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, Waebrania 11:6, na kwamba kwa sababu hiyo basi ni muhimu ukajifunza, ama ni muhimu ukatenga wakati ukawa unasikiliza mafundisho ya NeemaNaKweli, kwa sababu lengo la mafundisho ya NeemaNaKweli ni kukusaidia wewe uweze kuenenda katika imani kila siku ili maisha yako yampendeze Mungu. Zingatia kwamba kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vizuri utaamini vizuri, ukifikiri vibaya utaamini vibaya. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na ili uweze kufikiri vizuri maana yake ni kwamba lazima ufikiri kama Kristo. Na mtu aweze kufikiri kama Kristo hana budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anajifunza mafundisho ya neema na kweli. Ni shukuru tu wale wote ambao wamekuwa wakihamasisha wengine kwa ajili ya kufuatilia mafundisho ya NeemaNaKweli, iwe ni kwa njia ya YouTube, iwe ni kwa njia ya redio, iwe ni kwa njia ya Facebook, iwe ni kwa njia ya WhatsApp ama kwa platform nyingine ambazo tunazitumia. Asanteni sana. Na labda nitoe tu changamoto maalum kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia mafundisho ya NeemaNaKweli pia wanapata kwa njia ya WhatsApp. Kama ambavyo utakuwa umeona kwenye WhatsApp, MB data inayotumika ni ndogo sana, ni around MB 10. Kwa hiyo kama unasikiliza wiki nzima siku 7, maana yake ni MB 70. MB 70 watu wanaweza kuafford. Na tumefanya hivyo kwa makusudi kabisa, kwanza kuwarahisishia watu kuweza kufikia kwa wepesi, lakini pia ili kupunguzia watu gharama. Sasa ni kusii, hebu hamasisha watu wengine pia waendelee kujiunga kwenye WhatsApp, kwenye grupu. Sasa usimuunge tu mtu hivi hivi, mfanyie briefing, hebu mpe summary, mueleze, mwambie okay, kuna mafundisho yako msingi wake ni kumsaidia mtu aweze kufikiri kama Kristo. Muandae kabisa. Wewe unafahamu mwenyewe wakati unaanza kusikiliza mafundisho ya NeemaNaKweli ulisikia yako tofauti na ulichokuwa umezoea. Na kuna wengine mnanisikiliza sasa hivi, mlipoanza kunisikiliza mara ya kwanza mlikasirika, mkanuna, mkazima, mkaacha, mkafuta, mkajitoa kwenye group, wengine mkarudi. Kwa sababu gani? Kwa sababu yalikuwa yako tofauti. Lakini baada ya kuelewa kwamba tunatokea kwenye engo gani, shauku yako, kiu yako ya kujifunza imeongezeka. Unafurahia Biblia sasa hivi, unafurahia neno, unamfurahia Mungu. Na mwenzio naye anapokuja, kama hujamwandaa ukamwambia ndugu, ukisikiliza siku ya kwanza, wiki ya kwanza kwamba ikawa ngumu kidogo, wewe sikiliza tu, baadaye utaweza kuconnect. Usipomwandaa ukamsaidia kwa kumuelewesha, kwa kufanya maombi, basi kumwalika kwako, kumuunga kwako hakutakuwa na matunda sana. Ndio ile unaona kwamba mtu ameingizwa alafu ana left, anaondoka. Ni kwa sababu hakuandaliwa. Hebu muandae mwenzio, na unayemuingiza hakikisha kwamba anakaa, mfuatilie, hakikisha anakaa. Ukisikiliza somo mpigie simu, mwambie bwana umesikia, ehe, niambie, si mtie moyo, simama naye ili aweze kusimama, ili baadaye na yeye aweze kufurahia kama wewe. Basi moja kwa moja tunaendelea na somo letu linalosema NeemaNaUtume wa Mkristo, NeemaNaUtume wa Mkristo. Na somo letu tunasimamia, ama somo hili tunasimamia kutoka kwenye Warumi mlango wa kwanza mstari wa kwanza hadi wa 7. Warumi mlango wa kwanza mstari wa kwanza hadi wa 7. Sasa nizungumze kidogo neno utume. Maana tunapoanza mstari wa kwanza hapa anasema Paulo mtumwa wa Kristo Yesu aliyeitwa kuwa mtume. Mtume ni nani? Na utume ni nini? Labda tuweke hilo sawa sawa. Mtume ni mjumbe aliyetumwa ambaye ana message kutoka kwa huyo aliyemtuma, akiwa ana mamlaka sawasawa na hiyo alionayo huyo aliyemtuma. Kwa hiyo mtume ni mjumbe maalum ambaye ana mamlaka na uwezo sawasawa na huyo aliyemtuma. Kwa lugha nyingine, mtume ni mjumbe maalum mwenye mamlaka na uwezo wa kumwakilisha huyo aliyemtuma. Kwa hiyo Paulo anasema kwamba mimi ni mtumwa. Angalia anasemaje? Anasema Aliitwa kuwa mtume na kutengwa aihubiri injili ya Mungu. Kwa hiyo Paulo anasema yeye ni mtumwa wa Yesu Kristo, ama ni mtume wa Yesu Kristo, ametumwa na Yesu Kristo. Na kwa sababu hiyo basi amepewa mamlaka na Yesu Kristo na amepewa nguvu ama uweza na Yesu Kristo wa kuleta ujumbe maalum kwa watu na kuweza kumwakilisha Yesu kama vile ambavyo Yesu mwenyewe kama angekuwa katika mwili angeweza kuzungumza na angeweza kutenda. Kwa hiyo ndio maana ya mtume. Kwa utume maana yake sasa ni kuwa mjumbe maalum, kupewa ujumbe maalum. Kwa lugha nyingine ukiangalia hiyo apostelo, kwa lugha ya Kigiriki wanasema apostelo, pia wanasema ni commissioning, kuwa commissioned, ama kwa Kiswahili tunasema kamisheni. Unadhani wengi mtafahamu, nadhani almost kila mwaka utasikia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amewapatia watu kamisheni. Kwa maana wale wanaokwenda kwenye chuo cha mafunzo cha uongozi kiko kule Monduli TMA, basi wanapofuzu wanasema wamepatiwa kamisheni. Kamisheni maana yake ni wamekuwa commissioned kwa officers. Maana yake wamefuzu mafundisho yao, na kwa maana sasa either wamekuwa captain ama amekuwa lieutenant ama amekuwa sijui kitu gani, lakini amefuzu kuanza kutumika katika nafasi fulani ya uafisa. Kwa hiyo na sisi basi somo letu linaitwa Neema na Utume wa Mkristo. Kwa hiyo tunapozungumzia utume, nataka uelewe kwamba ni ile hali ya kutumwa na bosi wetu ambaye ni Yesu Kristo, tukiwa tuna ujumbe maalum. Ujumbe huu unaambatana na mamlaka pamoja na nguvu ya kumwakilisha mfalme wetu Yesu Kristo. Kwa hilo ndilo ambalo tunataka tulizungumze wiki hii, wiki ijayo tusipomaliza tutaongeza na wiki ya tatu. Okay. Kwa hiyo anasema Paulo mtumwa wa Kristo Yesu aliyeitwa kuwa mtume na kutengwa ihubiri injili ya Mungu, ambayo Mungu amekwisha kuahidi kwa kinywa cha manabii wake katika maandiko matakatifu, yaani habari za mwanawe. Kwa hiyo anasema injili ya Mungu, habari njema ya Mungu inamhusu nani? Inamhusu Yesu Kristo, yaani habari za mwanawe aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili na kudhihirishwa kwa uweza kuwa mwana wa Mungu kwa jinsi ya roho ya utakatifu kwa ufufuo wa wafu, Yesu Kristo Bwana wetu, ambaye katika yeye, yani Yesu Kristo Bwana wetu, tulipokea neema na utume ili mataifa yote wapate kujitiisha kwa imani. Sio baadhi ya mataifa, ili mataifa yote wapate kujitiisha kwa imani kwa ajili ya jina lake. Naona? Sasa nikomee kwanza mpaka hapo nieleweshe vitu vichache. Sikiliza. Anapozungumzia mataifa ama taifa moja, kuna sura mbili. Tukizungumzia mataifa, watu wa mataifa, maana yake anazungumzia ni watu ambao sio Wayahudi, watu ambao sio Waisraeli, ni watu baki. Kwa lugha ya leo hii tungesema watu ambao hawajaokoka. Hiyo ni tafsiri ya kwanza, watu ambao hawajaokoka ama watu ambao hawajazaliwa mara ya pili, ama tungesema watu ambao hawajampokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Tunakwenda sawa sawa rafiki? Hilo ni jambo la kwanza ambalo nataka ulielewe. Lakini pia tunapozungumzia mataifa, nations, then neno taifa, taifa maana yake ni kwamba ni watu wenye sifa na tabia za kufanana. Ndio Biblia inavyozungumza. Kwa mfano, unaweza ukazungumza grupu la wanasheria na chama chao ukasema ni taifa. Unaweza ukazungumza wafanyabiashara ukasema ni taifa. Kwa hiyo either watu ambao wana sifa na tabia yao wanaunganishwa na either kabila, eneo, shughuli wanayofanya, rangi na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo anasema, tarudia ule mstari wa 4, na kudhihirishwa kwa uweza kuwa mwana wa Mungu kwa jinsi ya roho ya utakatifu kwa ufufuo wa wafu, Yesu Kristo Bwana wetu, ambaye katika yeye tulipokea neema na utume ili mataifa yote wapate kujitiisha kwa imani kwa ajili ya jina lake. Kwa hiyo anasema mimi na wewe kama sisi ni Wakristo na tumezaliwa mara ya pili, maana yake ni kwamba tumepokea neema na utume kutoka kwa nani? Kutoka kwa Yesu Kristo. Kwa kama wewe umezaliwa, sasa tunapozungumzia Mkristo, nifafanue neno Mkristo. Najua tuna tafsiri nyingi sana kuhusu Mkristo. Neno Mkristo lilianza kutumika mara ya kwanza wapi? Hebu tuende tukaangalie mantiki yake, ili tunapozungumzia neema na utume wa Mkristo tuwe tunazungumza lugha moja, tusije tukawa tunazungumza vitu viwili tofauti. Na kwa sababu hiyo tuende Matendo ya Mitume Mlango wa 11. Si bado tuko tuna define, tunaelezea terms, maneno ambayo tutayatumia. Matendo ya Mitume mlango wa 11, tunazungumza, tunaangalia story ya Barnabas ambaye alikwenda Antiokia. Barnabas, ama tuanze mstari wa 22. Matendo ya Mitume 11, 22 hadi 26. Anasema habari hizo za watu hao zikafika masikioni mwa kanisa lililokuwako katika Yerusalemu, yaani watu walioongoka wakamwamini Yesu Kristo. Wakamtuma Barnaba aende hata Antiokia. 23. Naye alipokwisha kufika na kuiona neema ya Mungu akafurahi, akawasihi wote waambatane na Bwana kwa kusudi la moyo. 24. Maana alikuwa mtu mwema amejaa Roho Mtakatifu na imani. Barnaba alikuwa mtu mwema alijaa Roho Mtakatifu na imani. Watu wengi wakaongezeka upande wa Bwana. 25. Kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli. Hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia. Kwa hiyo Mkristo ni mwanafunzi wa Kristo. Kwa hiyo huna uhalali wa kujiita Mkristo kama haujifunzi mafundisho ya Kristo. Huna uhalali. Kama unajifunza mafundisho ya Musa, Torati ya Musa, unajifundisha doctrine, mafundisho ya kanisani kwenu. Kwa mfano kuna wengine najua wana mafundisho mpaka Biblia wanachana gamba la juu, wanasema sijui ni ina ubaya gani. Kwa hiyo Biblia zao, mtu anaenda anunua Biblia mpya dukani, alafu anachana lile cover la juu, gamba la juu, alafu anasema hawataki kuona neno Biblia, sijui Biblia lina maana gani. Huu ni utapiamlo wa kiroho. This is kwashako, spiritual poverty. Yaani ni umaskini wa kiroho. Sasa sizungumzii vitu vya namna hiyo. Ama wengine wamekataa kabisa kutumia electronic Bible, Biblia za kwenye simu ama kwenye tablets, maana wanasema zimechakachuliwa. Kwa hiyo wanatumia Biblia ya karatasi tu. Alafu unajiuliza wao wanajuaje ya karatasi haijachakachuliwa? Kwa sasa sizungumzii kitu cha namna hiyo. Mkristo, Biblia inaeleza wazi kabisa hapa. Angalia inavyosema rafiki. 26. Hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia, yani Sauli. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia. Sasa kuna kitu kingine nataka ukione hapa rafiki. Kwa hiyo anasema wanafunzi hawa, kumbuka agizo la Bwana Yesu, alisema nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwaagiza kuyashika yale yote niliyowaamuru ninyi, ambayo tutaangalia huko mbele. Kwa hiyo anasema hawa waliokubali kufundishwa na mitume, kufundishwa kile ambacho Bwana Yesu aliamuru, aliagiza, hawa waliitwa Wakristo. Kwa mtu yeyote ambaye anajifunza mafundisho ya Kristo, huyu mtu anaitwa Mkristo. Lakini angalia kitu kingine, hawa wanafunzi walikuwa katika kanisa. Kwa hiyo hawakuwa tu wako holela. Na kanisa, kumbuka, kanisa ni mtu kwanza, usisahau hilo. Bwana Yesu anasema wewe ndiwe Petro, katika mwamba huu nitalijenga kanisa langu, Mathayo 16 ukienda mstari wa 17 18. Si kanisa ni mtu aliyepata ufunuo kuhusu Kristo, alafu kisha akabatizwa kwa Roho Mtakatifu, Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 12 13, na akawa sasa ni sehemu ya mwili wa Kristo, kwa sababu mwili wa Kristo ndio kanisa. Kwa hiyo kanisa sio jengo. Na ndio maana unaposoma katika Agano Jipya utaona anazungumzia kwa kanisa linalokutana nyumbani kwako, kwa kanisa linalokutana nyumbani kwa fulani. Makanisa yalikuwa yanakutana manyumbani. Makanisa hayakuwa mijengo mikubwa kama tulionao leo hii. Kiasi kwamba leo hii kama huna mjengo mkubwa, huna watu 5,000, 20,000, 30,000, 50,000, unaonekana wewe hufanyi kazi ya Mungu. Yule ambaye ana mtu mmoja, wawili, watatu nyumbani kwake ambao anawafundisha neno na kuwashirikisha neno, wanaonekana sio kanisa. Lakini kufuatana na Biblia, kanisa ndio mwili wa Kristo. Na katika hili kanisa ndio unapopata wanafunzi, na hawa wanafunzi wa Kristo ndio wanaoitwa Wakristo, ama mwanafunzi wa Kristo ni Mkristo. Kwa hiyo Mkristo ni mwanafunzi wa Kristo anayepatikana katika kanisa, anayejifunza katika kanisa. Kwa hiyo makanisa yalikuwa yanakutana nyumbani. Labda wengine wanaweza kusema, mwalimu, mbona kama anataka kutuchomekea hapo? Sisi tumezoea makanisa bwana nyomi. Twende Filemoni. Filemoni mlango wa kwanza, tuanze mstari wa kwanza.
Anasema Paulo mfungwa wa Kristo Yesu na Timotheo aliye ndugu yetu, kwa Filemoni mpendwa wetu mtendakazi pamoja nasi, na kwa Afia ndugu yetu, na kwa Arkipo askari mwenzetu, na kwa kanisa lililo katika nyumba yako. Unaweza ukaona kwamba kanisa liko katika nini? Katika nyumba. Nyumba ya nani? Nyumba ya Filemoni. Kwa kama nilivyokueleza, Mkristo ni mtu ambaye ni mwanafunzi wa Kristo, na eneo ambalo anajifunza katika kanisa ama katika eneo fulani. Kwa hiyo makanisa yalikuwepo nyumbani. Na siku hizi kwa sababu ya teknolojia tuna mitandao, tuko kwenye YouTube, sijui tuko kwenye WhatsApp, sijui tuko kwenye Facebook. Ndio maana pia ukiangalia hata wenzetu wa duniani wametuzidi, wanasema Facebook community, kwamba wanaanzisha community. Kwa sababu gani? Waligundua kwamba mitandao hii imefanya watu wasikae katika community, wasikae katika jumuiya. Na kwa maana hiyo basi rafiki, itaniumiza sana kama wewe utakuwa unasikiliza mafundisho ya Neema na Kweli alafu huna sehemu unaenda kukutana physically katika mwili, yani kwa maana ya kujumuika na watu wengine mkafanya ibada ya pamoja. Kwa sababu Biblia imesema wazi kabisa tusiache kukusanyika kama ilivyo kawaida ya wengine. Okay. Najua nazungumza vitu vingi wakati mmoja, lakini sio mbaya, tuweke msingi. Twende Waebrania. Nadhani Waebrania mlango wa 10 kama sikosei. Waebrania mlango wa 10. Nadhani mstari ule wa 25 kama sikosei. Anasema wala tusiache kukusanyika pamoja. Ngoja turudi nyuma kidogo. Mstari wa 23 hadi 25. Anasema na mlishike sana ungamo la tumaini letu, yani ukiri wako kuhusu Yesu Kristo, lisigeuke, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu. 24. Tukaangaliane, sikia hiyo sentence, tukaangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri muonavyo siku ile kuwa inakaribia. Kwa hiyo anasema kuna haja ya sisi kukutana, tukajengana, tukatiana moyo, tukahamasishana, na tuendelee kufanya hivyo mpaka siku Yesu Kristo atakapohitimisha kazi yake ya kutiisha adui wote chini ya miguu yake, na adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti. Oh, haleluya. Kwa hiyo rafiki Mkristo, tunaposema kwamba neema na utume wa Mkristo, tunapozungumzia Mkristo tunasema Mkristo ni mtu ambaye ni mwanafunzi wa Kristo, ni mtu ambaye alipata ufunuo kwamba Yesu wa Nazareti kwamba ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa sababu hiyo basi yeye amekubali kuwa mwanafunzi wake, na hivyo anapokaa chini na kufundishwa na kuanza kueleweshwa habari ya kile ambacho Bwana Yesu aliagiza, basi huyu mtu anakuwa ndio Mkristo. Kwa hiyo Mkristo sio kwa sababu unakwenda kwenye jengo. Tunaona kwamba Mkristo pia ama kanisa ama Wakristo walikuwa wanakutana katika kanisa, na makanisa mengine yalikuwa yako nyumbani. Kanisa lingine linaweza lisiwe nyumbani, kanisa lingine linaweza likawa ofisini rafiki. Inawezekana ofisi yenu ikawa ni kubwa, labda kwenye kampuni, kwenye kiwanda, kwenye nini, mkawa mko watu watatu, wanne, watano, sita ambao mnaamini sawa sawa, na kwa maana hiyo mkawa mnafanya fellowship yenu jioni baada ya kumaliza kazi, ama mchana wakati watu wameenda lunch, mnaingia mnafanya fellowship ya half an hour. You see? Ama inawezekana mkawa mko kwenye kampuni na ofisi tofauti tofauti, lakini mnafanya kazi eneo moja. Kwa mfano, kwa wakazi wa Dar es Salaam, mnakuta mnafanya kazi maeneo ya mjini, maeneo ya Posta, labda maeneo ya Masaki, maeneo ya Oysterbay na kadhalika na kadhalika. Na wakati wa kurudi labda unakaa maeneo ya Tegeta, Mbezi Beach na kadhalika. Foleni ni kubwa. Kwa hiyo mkaamua, unajua nini? Badala ya siku kurupuka tukaenda tukakaa tukapoteza 2-3 hours kwenye foleni, kwa nini tusikutane sehemu tukashare, tukafellowship, tukashare neno, tukafellowship, tukawa tuna wakati mzuri. By the time tumemaliza, tumekuwa kiroho, tumeimarishana, tumepiga hatua, lakini pia na foleni inakuwa imeondoka. See, that's beauty my friend. Kwa hiyo Mkristo, kumbuka Mkristo ni mwanafunzi wa Kristo. Kwa hiyo kama unasema ni Mkristo alafu sio mwanafunzi wa Kristo, unachojifunza ni mafundisho ya Torati ya Musa, mafundisho ya dhehebu lako, mafundisho ya mikanganyiko mingine, then ustahili kuwa Mkristo. Mkristo, nitarudia tena, ni mtu ambaye ni mwanafunzi wa Kristo. Angalia agizo lilokuwa amelitoa Bwana Yesu. Twende Mathayo kwa kumalizia, alafu tutakuwa tumekaa vizuri.
Angalia Mathayo 28. Nitaanza mstari wa 18. Anasema Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Sorry. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Kwa hiyo Mkristo ni mtu ambaye amekubali kufundishwa yale yote ambayo Yesu Kristo Bwana wetu aliwaamuru mitume. Na kwa maana hiyo sio tu kwamba amekubali kufundishika, lakini pia anafanyia kazi kile ambacho anakitumwa, anajifunza. Si mwanafunzi yeyote anapokwenda kwenye shule yeyote ama anakwenda kwenye chuo, baada ya kujifunza lazima awe tayari kujaribiwa, lazima awe tayari kufanya mitihani, lazima awe tayari kufanya test. Na kwa Wakristo pia ndivyo ilivyo hivyo hivyo. Ndio maana kwenye Yakobo anasema furahini mnapoangukia katika majaribu ya aina mbalimbali, kwa maana kujaribiwa kwa imani yenu. Si Ibilisi hana shida na afya yako, Ibilisi hana shida na uchumi wako, Ibilisi hana shida na familia yako, Ibilisi ana shida na imani yako, na imani hiyo ni imani yako kwa Yesu Kristo, ndicho ambacho kinakuja kujaribiwa. Kwa hiyo wale ambao wanaogopa majaribu, wanaogopa mitihani, wanasema mimi sitaki, mimi sitaki, Ibilisi akae mbali, you will never grow. Ndio system imetengenezwa hivyo kwamba from time to time lazima Ibilisi atakuja kutest, kujaribu imani yako. Bwana Yesu anazungumza kwa mfano, yeye anasema katika kwa mfano kusoma nini Luka 6:46-49, anazungumzia ile kwamba mmoja amejenga katika mwamba, mwingine amejenga katika mchanga. Anasema mvua ilipokuja, mvua zikanyesha, upepo ukavuma, dhoruba ikaja, mafuriko yakaja akapiga nyumba ile. Kwa Kiingereza anasema when the storms come, not if, when. Maana yake ni kwamba kasheshe zitakuja tu, whether you like it or not. Maadamu uko katika dunia hii, kasheshe zitakuja tu. Lakini good news ni kwamba umepewa imani, na hiyo imani ni zawadi kutoka kwa Yesu Kristo, na una jina la Yesu Kristo, na una roho wa Mungu. Kwa hiyo una mamlaka, una power, na una neno la Mungu. Una uwezo wa kushinda hiyo challenge. Sasa huwezi ukawa uko vizuri katika imani, kwa sababu imani inafanya nini? Imani inakuja kwa kusikia ujumbe unaomuhusu nani? Unaomuhusu Yesu Kristo. Na ili uweze kusikia huo ujumbe unaomuhusu Yesu Kristo, huna budi kuwa Mkristo. Lakini kumbuka, Mkristo sio kama inavyotafsiriwa na watu wengi. Mkristo ni mwanafunzi wa Kristo. Na ndio maana basi tukasema kwamba tunataka tujifunze, tuangalie, tumepewa neema na utume wa kwenda kuwapelekea injili watu wa mataifa ili waweze kujitiisha kwa imani katika jina la Yesu. Hiyo ndio mission ambayo tumepewa rafiki. Hiyo ndio mission ambayo tumepewa. Sasa nizungumze tangu mwanzo. Labda nianze kuuliza, tangu umeokoka, tangu umezaliwa mara ya pili, tangu umesema kwamba wewe ni Mkristo, naomba nikuulize swali rafiki, na swali hili ni la upendo, la kukuchallenge. Watu wangapi wameshajitiisha kwa imani kwa jina la Yesu Kristo? Katika jina la Yesu Kristo. Kwa maneno mengine, watu wangapi wameshatoa maisha yao kwa Yesu Kristo kupitia wewe? Wangapi wamemkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako kupitia maisha yako kupitia wewe? Kwa sababu agizo letu ni moja, tukahubiri injili kwa kila kiumbe, na mbili, tukafanya mataifa yote kuwa wanafunzi. Wangapi wameshampokea Yesu na wangapi wameshakubali kuwa wanafunzi wa Kristo kupitia wewe? Maanake ukweli ni kwamba kama unaweza ukamaliza mwezi mzima na hamna mtu hata mmoja ambaye amesikia habari njema kutoka kwako na akaikubali na akampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake na akawa mwanafunzi wa Kristo, then Ukristo wako una mashaka, Ukristo wako una walakini. Sasa usizime ukakimbia. No, ni challenge nzuri. Ni challenge nzuri. Sasa kama unanisikiliza unasema na mimi ningependa kushiriki kwenye hiyo challenge, lakini shida ni kwamba sina uhusiano na Mungu kupitia Yesu Kristo. Fursa hii ni ya kwako. Fanya maombi yafuatayo, umpokee Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, alafu uendelee kujifunza ili uweze kuwafikia wengine na injili na kuwafanya kuwa wanafunzi wa Kristo. Fanya maombi yafuatayo. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema. Asante kwa ajili ya upendo wako. Naamini kuwa Yesu Kristo ni mwanao. Alikufa msalabani ili aondoe dhambi zangu zote, kisha akafufuka, mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, nakukaribisha katika maisha yangu. Uwe Bwana na Mwokozi, mponyaji, mwezeshaji, mstawishaji, mpaji na mlinzi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, umefanya maombi mafupi na kupa hongera na kukaribisha katika familia ya Mungu. Tuandikie, tujulishe mahali ulipo, tuweze kufurahi, tuweze kusimama na wewe. Na hii ni habari njema, usikae naye mwenyewe tu. Kwa hiyo mpaka hapo tumefika mwisho. Bwana Yesu ana uwezo wa kutunza mpaka atakapokuja na kukamilisha vitu vyote. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na Yesu ni Kristo na Bwana. Popote.